La mengine ni kwamba Alice Wanjiru aliyejulikana kama Green Hummingbird Warrior amekuwa katika mstari wa mbele kwa uhifadhi wa mazingira tangu akiwa na umri wa miaka 6. Msichana huyu mwenye umri wa miaka 11 ametuzwa kwa kushirikisha jamii katika miradi mbalimbali ya uhifadhi wa mazingira, hasa upanzi wa miti, ukarabati wa mifumo ya maji taka na usafi wa fukwe kutokana na kero la taka za plastiki.
Ndio tuzo aliyotunukiwa Alice kwa bidii na ari yake ya kupiga jeki juhudi za serikali za kupanda miti bilioni 15 ifikiapo mwaka wa 2032. Alice Wanjiru analenga kupanda miti milioni 1. Juhudi zake Alice tayari zikiangaziwa na wadau wa mazingira.
Today I feel ecstatic, very excited, and I feel happy that I've been able to accomplish this award. This award is a large award. It's a worldwide award that I've been able to accomplish.
Kufikia sasa Alice amepanda miti zaidi ya 20,000 karibu na kituo cha matibabu ya maji taka cha Ruai jijini Nairobi. Mradi huu haujaongeza tu ubora wa hewa bali pia umepunguza magonjwa katika jamii.
If every person in this world plants a tree, we are going to make a lot of change. And all those calamities you are seeing, you won't be seeing them.
We at Climate Works, where we have a lot of youth, I think about almost now running up to 40,000 working along the river basin. So right now they are doing very well because they are cleaning the river.
Kupitia juhudi zake, Alice amekuwa mfano wa kuigwa kwa vijana katika uhifadhi wa mazingira. Hadithi yake inaonyesha umuhimu wa kuwashirikisha vijana katika juhudi endelevu za uhifadhi wa mazingira. Kama balozi wa mabadiliko ya tabia nchi katika mamlaka ya usimamizi wa mazingira, Alice anaendelea kuhamasisha wengine kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa tuzo yake ya Eco-Friendly na kutambuliwa kimataifa, mchango wa Alice unaenea zaidi katika jamii yake. Yeye ni kielezo cha jamii katika kutunza na kuhifadhi mazingira. Faith Wangare, TV47, Nairobi.